Namna hiyo, msikilizaji wa Jadi Yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Roho Minige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Tukitoka kwa watoto wa Arikasi, kwa maana watoto waliokuja kuitwa Waafrika, tunakuja kwa watu sasa, sababu sio watu wote waliitwa hivyo Waafrika. Wako watu mnao hapa hapa bara la Afrika, ila waga wanajijua kwamba wao sio nani, sio Waafrika, na wenyewe wapo na tamaduni zao wanaendeleza humo, na mambo yanakwenda hivyo. Na wao pia huwa kuna wasaha unawahusu kupitia huu utetezi wa nini, wa imani. Mwafrika kaletewa na mtu mwenzake, kaletewa na mtu mwenzake. Ndugu zetu huku walitupa imani fulani, wakaja wakawaletea Waafrika imani hii hapa, tukaeni tufanye hivi. Tunakuja kwa mtu sasa. Mtu ni jamii yoyote ambayo tayari ilitoka mataifa huko ikaja hapa bara la Afrika na huko duniani ilipo. Kwa elimu pana mnajua kwamba kuna watu walitokaga sehemu wakaja sehemu. Wale wanaingia kwenye makundi sasa ya utu, wale hawana batizo la Uafrika. Tukija kwenye neno la hao watu wa namna hiyo, tunakuwa tuna neno sasa la kuwaambia. Ukiona wako kwenye utetezi wa imani, mnatakiwa kutazama wanatetea hizo imani kwa sababu gani. Elimu pana imeshatuelezea kwamba imani za kiutu duniani zilikutwa na imani za kilimwengu zikaja duniani. Imani za kilimwengu ni imani ambazo zilitoka sayari moja kuja sayari nyingine. Hapo tukapata imani za kilimwengu zikaja na zenyewe kwa watu. Sasa hazikuja kwa watu wote hizo. Kuna watu wa awali, watu wa kwanza ambao walianza kupewa hizo imani. Watu wa Ulaya, watu wa Machaina, Waarabuni, kuendelea huko. Kwa hiyo mtabaki mnasema tu sasa mbona iko hivi iko vile. Utetezi wa nini? Wa imani. Sasa kuna mtu anatetea kwa sababu anajua hichi kitu tulitokaga nacho kwetu, tumekuja kuwaambia mpaka watu wa huku Afrika, na yeye tunarudi kwake. Yeye huyo mtu tunarudi kwake. Akikupa maelezo, unaona anakuja anakupa maelezo. Lensh walikuja hivi, malaika walishuka nchi ya sehemu fulani. Unaambia malaika duniani wanaishi sehemu gani? Kwa duniani hapana, wanakaaga mbinguni. Mbinguni. Sasa wewe ndo unachukua kazi sasa ya kutazama usahihi aliokuja nao malaika, usahihi aliotoka nayo huyo kiumbe wa ulimwenguni, ili umuelimishe huyo anayetetea hiyo imani. Anaweza kuwa Ni mtu kumbe na yeye anatetea asichokijua. Ualimu changanuzi ni kitu kigumu sana na ni kitu kipana. Kwa hiyo tulipata mwongozo huu, akaja kiumbe fulani katoka sayari fulani. Alileta mwongozo gani? Alimshukia mjumbe fulani pale akamwambia jambo hili jambo. Kumshukia mjumbe sio tatizo. Yaani sisi alileta mwongozo gani yeye kwanza? Yaani matamshi yaliyotoka kwa yeye malaika. Kwanza yeye alivyokuwa anamwabudu, yeye malaika anaga Mungu. Mwalimu hana. Anaye. Yeye alikuwa anasali vipi kwa Mungu yeye malaika? Yesu ndio akatoka na ujumbe huko. Si ndio anakuja kukuletea wewe? Na nini sasa wewe sali hivi kwa Mungu, wewe unasaligi vipi? Wewe uliotumwa wewe unasaligi vipi kwa huyo Mungu? Unachukua hili swali unamrejeshea huyu aloathirika na mambo ya kilimwengu. Huyu unayesema kwamba alikuletea muongozo, hebu onyesha mahala ambako yeye alikuja kuonyesha muongozo kwamba huyu kiumbe alikujaga na muongozo, na muongozo wake kwenye pengine kitabu unasema hivi. Huyu malaika alikuwa anasema maneno haya na kumbe ndio alivyokuwa anamtii yule, kumbe huyu malaika alikuwa ni fasaha. Ngoja na mimi nitafuata hivi anavyofanya huyu malaika. Kwa sababu huyu ndo akaniletea mimi. Sasa wewe unakaa kutafuta alicholeta huyu, unasikia kwamba alileta gharika fulani akafanya vitu vipi. Sasa hii gharika ndio kumuomba Mwenyezi Mungu. Hii si ugomvi tu. Hizi vurugu hizi zilitokea sehemu fulani, imetokea mavurugu fulani. Sasa unakuja kutufundisha ugomvi, watu wanatakiwa tujue namna ya kumwabudu Mungu. Sasa ukija mpaka kwa wakala sasa ambaye kama ni mjumbe, hauwezi kukuta hicho kitu. Kwa sababu viumbe hawa hawakuja kwa kuleta ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hawakuja kwa hilo. Sasa watu kwa kukosa yale maadili ya kutokujijua, kujua kwamba hawa ni viumbe tu, wanaweza wakatoka sehemu wakaja sehemu kwa maadili yao wakayatoa huku wakayaleta huku, tunabaki kushabikia tusiyoyajua. Kwa hiyo kiwani cha kwanza ambacho tunatakiwa kukijua, cha kwanza kabisa ni kujua kwamba baada ya kujua sisi watoto wa Arikasi, athari yetu ipi tunaiweka pembeni. Tunakuja kwa hawa waliopokea sasa huo ujumbe hawa. Ujumbe aliutoa kwa nani? Kwa viumbe fulani. Kwa hiyo walimu, chukueni kazi sasa kuchukua ule ujumbe walioleta. Hawa ndio viumbe watukufu watakatifu walifanyaga hivi na hivi. Uone we kama utakutaga kuna ujumbe wowote. Utarudiga hapa kwangu kuja kuniambia. Mwisho wa siku utakuja kujua kwamba ni tawala dhidi ya tawala. Viumbe wa ulimwenguni wanataka kuwatawala watoto wa watu na walikwisha watawala, ndo wakawaletea maadili yao. Sasa wako ndugu zetu ambao wameshataimiwa na hivyo viumbe wakapewa hayo maadili. Baada ya wao kupewa hayo maadili, ndo na wao kuru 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 na yale maboksi mpaka kwetu. Haya, unatoka sasa unakwenda daraja la pili. Mwafrika sasa unamwacha huko, Mwafrika ni mletewa tu, hayuko kwenye tatizo lolote. Tunakwenda kwa mtu sasa. Mtu ni Mchina huko, Mfaransa, Mtaliano, Warabuni huko wapi, Canada, Amerika huko. Sasa ni watu na wenyewe walikuwa na hatua zao. Haya, zile hatua sasa ndo zinakuja kutuletea habari za utu. Ndo haya unayoyaona tunayo. Tuitabele ochi. Longe bata. Athari ya kuamini iko kwenye kupigania swala zima la agenda hizi za kiimani.
Utetezi wa kiimani umeanza kwa hawa ndugu zetu kutetea hayo waliopewa kuyaleta huku kwetu, alafu sisi hatutaki kujua wanayatetea yale kwa nini. Na hata wakiwa na vitu vya kuuliza, walikuwa wanatakiwa waulize. Tuitabele ochi longe bata. Maana yake wakishindwa wao kuulizana, sisi tuwaulize. Wakishindwa wao kuulizana, sisi tukae chini tuwaulize. Tutawauliza kwamba tumeona hiki, tumeona hiki, tumeletewa ujumbe huu na ujumbe huu. Huyu ndo Mwafrika sasa. Itabidi nitumie lugha hiyo hiyo. Huyu ndo Mwafrika mwenye akili sasa. Amekaa sasa, nataka kujua muongozo, kwa nini Uafrika umeingia mafungu, umekuwa na vurugu, vita kubwa ndani yake. Kila mmoja anaamini anachokiamini, anakiona chenyewe ndo sahihi. Sasa tukitoka kwa Mwafrika, tunaambia Mwafrika ni mwambukizwa tu, usimpe dhambi za moja kwa moja. Ila ukimuona kayasikia haya alafu bado yuko kwenye ya kwake, mpe dhambi kuanzia siku hiyo, kwa sababu nimeshakupa Waafrika wa aina ngapi? Wa aina mbili. Kuna Mwafrika ambaye anafanya kitu pasina kujua, na kuna Waafrika wanafanya vitu kwa sababu ndani yake kuna maslahi ya pesa wanapewa. Kwa hiyo hawawezi kuviacha vile vitu kwa sababu ndani yake kuna ruzuku. Na hawa wenye ruzuku hawa uwaga sio wengi, uwaga ni ujinga wa watu tu. Ukitafuta rundo la imani mabilioni, utakuta wanaopata ruzuku pale ni watu wachache. Wao watu milioni 1 pale utakuta ni watu 30 ndio wanalipwagwa. Hao wengine ikoje? Tumeishi hivyo. Sasa hawa wanaolipwa utaona watatumia nguvu kubwa, watatumia hekaheka kubwa, shawishi kubwa, lengo kubwa ni wao sasa wamepewa zile nafasi wawaonyeshe watu wengine kama wao wameshika ule usahihi, lakini watu sahihi mnatakiwa ni akili zenu kwanza, ni akili zenu tu. Sasa hawa waliokwisha kupewa maslahi wakayashika, we haya ni ngumu we kuwatoa ndani ya haya maslahi, kwa sababu sikulisha familia huko tena inakuwa ni ngumu hapo kutoka. Ya Mungu yanatupa uwazi mkubwa na yanatuelezea kwamba majarida kwenye watu yalianza mataifa ya wenzetu, wakaletewa mambo na viumbe ambao sio watu. Hayo mambo wenzetu wakayaishi miaka mingi, yakawaathiri, yakawaharibia maisha kwa kiwango kikubwa, alafu baadaye ndo yakafanywa kuwa sasa utumwa, kuanzia kwa hivyo viumbe kuja kwa watu. Kwa hiyo ukisikia hizi habari za majini, hawakuanzaga kuwafanyeni nyinyi Waafrika watumwa, wana watu wao ambao walianzaga kuwafanyisha utumwa, ndo wakayatoa kule, wameyaleta mpaka yamefika kwa watoto wote wa watu. Lakini kinachofafanua ni akili tu, sio ngumi, sio mapanga, sio jambo lolote. Kwa hiyo ukipewa sasa kazi, utetezi wa imani, shika bunduki pale, muue mtu fulani, hawa wako kwenye imani yetu sisi, imani yetu ndio ya haki. Haki unatoa wapi mbele ya ukweli? Kabla ya kujua haki yoyote, kwanza jua ukweli. So kila mtu anaweza akawa na haki yake ndani ya mabaya. Ukikaa katikati ya mabaya yale yale mabaya, ndani ya mabaya yale yale unapata haki, lakini ndani ya wema utapata ukweli. Sasa mtu akikwambia sisi hii ni haki yetu, naambia hiyo haki kwanza ikagonganishwe na ukweli, alafu tuitazame kwanza hiyo haki yenu iko kwa kitengo kipi, mnatokea kuelewa ni wapi tumekwama. Tuitabele ochi longe bata. Kwa hayo machache nimeona niyachangie pia kwa leo.
Na kwa sababu leo kuna wahitimishaji pia ambao wanafunga ndoa yao, wanaondoka kwenye vyama vya usimbe na kufikiria fikiria sijui miogo itachemshwa na nani, wameachana na vitu hivyo. Na wako wale wenzetu ambao bado wanasema kwanza nipo nipo kwanza. Kwa hiyo hao wengine wanaendelea kutufundisha kwamba nipo nipo kwanza hazina mpango wa moja kwa moja, kwa sababu maisha kuyaogopa ni sawa na kujiogopa tu mwenyewe. Kulala kwenye kikapeti hichi ndo cha kwenu, umepata kitanda ndo cha kwako, godoro mpya la dhahabu ni la kwako bana, mimi nakuja kulalia godoro. Sasa unataka kwenda kwenye hayo, sasa si makubaliano tu. Kwa hiyo ndoa zamani hazikuwaga na ugumu. Ugumu umeletwa leo. Ugumu umeletwa leo baada ya kuwekewa hizi tamaduni watu walizowekewa, mipaka mingi. Mtu huyu anaweza akampenda yule, lakini ukienda kule kwao unafika unaambia kule waga kuna jumlisha afu kuna toa. Namna gani kusikia ati kule ni tamaduni nyingine huku ni tamaduni, sijui kama ule mzee kule atakubali huyu hapa au, lakini hao wawili wamependana hapa. Sasa Uafrika ima Uarikas mliokuwa mnaambiwa hatukuaga na maisha ya ujinga haya. Kwa hiyo leo utatafuta ndoa humu, utaona watu wengi wako kwenye kuamini, lakini wewe fanya research, ingia mle tafuta ndoa, miaka 30 utakutana na ndoa tatu. Miaka 30 hiyo utakutana na ndoa tatu. Sababu kubwa ni nini? Sasa si tunaendana na yale maadili ambayo wenzetu walitupangia. Lakini ndugu zetu vijana wenye ushujaa na ushushi wameona hawawezi kukaa kuwa hivyo, na wameona siku yao ya leo ni siku yao ya kufanya moja ya hitimisho ili waweze kuwa rasmi kimungu kwa kuweza kuchemsha miogo yao wakiwa wako sahihi. Tuitabele ochi longe wata. Kwa hiyo nikifunga tu na somo langu hilo kwa uchache ni kwamba somo letu la leo linatuambia utetezi wa imani ni athari kubwa kwa watu wa Afrika. Ndio somo letu la leo, tukianzia huku mpaka kwa waliokuja na baadhi ya imani kuzileta Afrika. Hauambiwi kwamba umekatazwa wewe usiamini. Kaamini chochote unachotaka kukiamini, lakini kwanza akili yako ifanye nini? Ifanye kazi. Yaani akili yako tu itumike. Usiendage ukaambiwa hili ni la Mungu, hili ni la Mungu. La Mungu duniani lilikutwa. Mungu hawezi kuumba sayari akaumba kiumbe cha kwanza hapo asikipe mfumo, kiliishije? Yaani mtu wa kwanza aliishije bila maelekezo? Aliwezaje kuishi? Akili inakwambia kwamba maelekezo yote alianza kuyapata huyo mja huyo. Ndo akaambiwago wewe, hiyo miwa ndani ni mitamu, hivi vitu humu ndani viko hivi na vile. Yale maisha yake ndo yakawa majukumu. Na hapa ndo mkaambiwa Mungu haongeagi na viumbe vyake, kwa sababu kile kiumbe cha kwanza ndicho Mungu anakamilisha muujiza wake, unakihabarisha maisha yake. Kikishajua yale maisha yake, hichi kiumbe sasa kinavaa jukumu. Kikishavaa jukumu hakuna kusema tena na muujiza. Alishahabarishwa hii ni chumvi, ile ni sumu, hii ni hiki, ile ni kile. Na yeye anakwenda anatotoa watoto wake bru. Mtoto anataka kukimbilia kwenye chumvi, we. Mwalimu, haya makatazo mtu wa kwanza ameyatoa wapi? Katoa kule kwenye muujiza. Muujiza unamsemesha tena au yeye anatenda? Alafu mtu mjinga tu wa mtaani anakuambia eti wewe ulitoa wapi? Eti mwalimu wewe ulitoa wewe kuita hivi samaki sangara, wewe ulitoaga wapi?
Ni jina mama yako ndo aliitungaga hiyo Sangara? Hapana. Ilikutwa kwa watu gani? Ilikuta kwa wazazi huko nyuma wanaita Sangara. Sato huko nyuma. Kibebe huko nyuma. Migebuka huko nyuma. Walitoa wapi haya majina? Ukimfuata huyu anaambia nitoaga kwa yule. Ukimfuata marehemu bibi, fuata huyu marehemu shangazi, fuata huyu babu yule. Unaenda kumbe wote waliwatoaga wapi? Watoaga huko zamani na mpaka leo ana. Alafu mtu juu hatu anakuja tulitoaga wapi? Wewe nywele zako zitoaga wapi? Yeah. Ukiulizwa hata wewe ulivyoonavyo mwili wewe ulivitoaga. Kwa hiyo unakuta maswali ya hovyo ndo wamejazwa watu, wamebaki na yale maswali, eti wamebaki na mauzauza. Sasa mwanajadi anakatazwa kwenye maswali kama yale. Mwambie Mungu tu aongeagi na viumbe vyake na sio mfumo wa Mungu. Kwa hiyo hicho kilichokaa huko kukaa kinaongea ongea na watu, hayo ni mambo yenu ya kilimwengu. Marozi na mavitu mliowapangia watu hayo. Mungu, nimekuja chumbani kwako usiku, mbona hujaamka? Mungu huyo. Ye Mungu hataki kusaliwa na hao watu wengine wote, anataka. Mbona hawaamshi na hao? Na kuamshaga wewe tu. Wewe unatakiwa kufuata mfumo. Mfumo wa mtu wa kwanza ukiukosa sio tatizo. Kaka, mwalimu unaona issue hapo? Wewe unakaa Tabata. Tabata mpaka hapa Mbweni ni karibu. Mbale. Ili kuyasikia haya, si umetoka kule kuja hapa. Na yule ambaye amesikia vile atakwambia na mimi ngoja nende nikayasikilize yamekuwa namna gani. Huku ulishagaambiwago ya mtu mwingine. Huku uliambiwago bana Simon Kimbangu alitembea juu ya sasa huku kuna mtu anasema ya mtu wa kwanza. Sasa ulikatazwa kuja kusikiliza. Unaambiwa sasa njoo usikilize. Ukifika huku niliambiwa kwa Simon Kimbangu Mungu anasema usiku na watu na nini. Naambia hakuna Mungu anayesema. Mungu alishafanya muujiza wake. Muujiza wake kila kiumbe cha kwanza unachokiona, unachukua programu ile unakielezea, we umeumbwa kwa sababu hawa waliokutangulia hapa wamekosea kitu fulani. Kwa hiyo wewe kazi unaotakiwa kuja kufanya ni hii, ni hii, ni hii. Na wewe ukija ukizaa watoto wako ndo uwape huo ndo mfumo wako wa kuishi kwenye hiyo sehemu ulikoumbiwa. Haya maviumbe yote unayoona, hizi kenge, mambo mengine, ndo wote waliambiwa hivyo. Mtu wetu wa kwanza anaumbwa, anaelezwa kwa nini nipo. Umekuta viumbe wengine eti hawa ni walokosea. Unaona wenye mikia au wao wameshakosea. Unaona wale na wale wamekosea. Unamwona huyo, huyo yuko sahihi. Anauliza kwa nini huyu sahihi, kwa nini huyu hivi? Ndio maana mkaambiwa aliishi miaka 2,940,000. Atafanana na wewe unaishi siku tatu. Wewe unaishi siku zako chache hapo na bado umejazwa uongo ndani ya hizo siku chache. Ye kaishi miaka hiyo, lengo ni awe protector kwetu, awe zindiko kubwa. Yaani tukiuliza chochote kirudi pale tunakuta yeye unaambia wewe ulifuata haya Simon Kimbangu, huyo ni wajuzi, turudi huko Afumbakasa. Kwa mtu wa kwanza huko hoja zote zilifunikwa, na ndo neno la jadi sasa. Mungu anisemesha, wanaambia sio kweli. Sio kweli. Mungu yupo, isipokuwa hasemi na alivyoviumba, ila aliviwekea mfumo ili vitii mfumo. Mungu akakuwekea mfumo ili wewe uufate mfumo, na mfumo ukaenda kwa mafundisho. Ndio maana ukuzaliwa tu bwi, ukazaliwa nimejua hili boga lile samaki. Hakuna aliozaliwa hivyo. Kwanza umezaliwa unaanza kuta pale, oh, huyu anayesema oh ndio mwalimu wa kwa mwalimu wa kwanza huyo. Baba ameshika ya kiume, huyu kashika ya kike, kitoto kimezaliwa pale wanakichangilia. Sasa na wewe unaacha kabisa mtoto anafanya vitu vya namna kwa kama una akili wa. Kwa nini tusimwambie Mungu atatuambilia mtoto wetu? Mungu yeye anachukia watoto. Tunaambia Mungu anawapenda watoto wote waje kwangu. Si ndio angekuwa anasema nao, wewe usiende huko kwenye moto, mimi Mungu nakuona hapo. Ameweka jukumu kwenye kuishi hapa, ndio uongo ukajaa duniani. Oh, nimesema na Mungu, nimesema na Mungu. Mungu anataka kuja kusema na wewe umeojaa dhambi.
Ashindwe kuja kusema na viumbe ambavyo havina dhambi, vitoto vipya tu vimekuja, havijamkosea yoyote, afu vikatumbukia kwenye moto, Mungu anakaa anavitazama. Vitu fulani vya ajabu sana. Lakini lazima sasa tunachukua muda tunayasema, kwa sababu kuondoa yale makoko makutu. Tunavyoendelea kujazwa yale makutu, lazima tuyaseme. Habari za Mungu walisema kwenye jadi tunakatazwa. Wazazi walisema. Wazazi sahihi walisema. Wazazi wasiokuwa sahihi na wao walisema. Alafu sisi tulipewa kitu kinaitwa uchanganuzi, kwa maana tulipewa akili timamu. Yaani unakaa katikati, mzazi mmoja anasema huku na mwingine anasema huku, umekaa katikati. Na wote hawakukuzaa, lakini huyu anasema pale na huyu anasema pale, anaambia mzazi huyu hapa ni mkweli kwa hoja hizi na hizi na hizi. Wewe ule ukweli umeujuaje? Maana yake uliumbwa katika roho na kweli. Wewe mwenyewe kwanza uliumbwa katika roho na kweli, alafu wewe kweli utaipinga kwa upumbavu wako mwenyewe, kwa sababu ushabiki tu yule pale, watu wengi kule washangilia. Sasa mpira wa Simba na Yanga, kama unataka kushangilia tutaenda huko, lakini jambo mahiri hautosema unaenda kwa kushangilia. Utakuja kwenye jambo mahiri unasema jambo letu mahiri ili hapa. Mungu hakusema na viumbe, Mungu aliweka mfumo, sisi tukaishi kwa kufata mfumo. Wale wanaopoteza huu mfumo ndo unakuja unatokea unawaambia bwana, mfumo ni huu hapa. Mwa tulisikia huko Wasukuma, hii ni mifumo midogo midogo iliyopoteza dira, urudishe hapa afu utaona huo Usukuma unakule unanyoka. Mbona kule Senegal naambia rudisha hapa? Mbona kule Waarabuni rudisha hapa? Achana na habari za Waarabuni. Rudisha kwanza hapa, mwambie huyu Mwarabu ajui ukweli. Ukweli unatoka dira ya mwanzo kiutu. Kwa hiyo Mungu hasemi na sisi hata siku moja. Lia machozi ya damu, garagara hapo, jipige kwenye ukuta. Mungu mwenye vyote anakuangalia. Unahojiwa na roho. Wewe una wazazi? Nao umeshindwa kwenda kuuliza. Yaani nimeuliza, hujawasikia walimu wapo, hujawafuata. Kwa sababu kuna wazazi na walimu. Kwa hiyo wewe kuhangaika sasa kwenda kwa walimu wapotevu sio kitu kibaya. Si unatafuta ukweli bwana. Kuna mwalimu kahubiri pale, umekwenda. Unasikiliza. Sasa huyu Mungu kasema tena vipi tena? Mbona sijaelewa pale. Utakuja huku tena. Sasa huyu nabii katoka kwenye mawingu. Umekwenda. Haujakatazwa hiyo. Mwalimu hiyo hujafanya nini? Haujakatazwa kwa sababu si miguu. Njoo unisikilize mimi. Nenda kamsikilize mwalimu na yule. Nenda kasikilize, alafu wewe ukirudi nyumbani kaa mwenyewe hivi. Unajua hakika niseme ukweli. Mwalimu fulani aliniambia ukweli. Hawa walimu wengi hawa wanafundisha wasivyo vijua. Akili sio mimi. Akili yako wewe. Utakaa ndani itakwambia mwalimu mmoja yule ndo anazungumza jambo moja. Lakini hao walimu na mimi nitaenda nawasaidia. Naona toka ukienda kule mwalimu anaona kama umembisha. Lakini mbona mwanafunzi ananibisha? Akikaa kimsikiliza, wewe umetoa wapi yeye? Ah, njoo mwalimu, nilitoaga kwa huyu. Huyu Chunya. Mbona ana miaka michache? Wewe Chunya umetoa wapi? Wewe njoo. Na huyu mbona katoa? Ukifika, kumbe. Nyie kumbe mna kisima kikubwa hivi. Tayari amewagundua. Anajua kwamba nyie mmejua ukweli. Unaona ule ualimu wake unakwisha. Yule aliyokuwa na uhubiri Mungu kasema ualimu kwanza unapungua. Anagundua Mungu ni tofauti na vinavyoabudiwa duniani. Vilivyoabudiwa duniani vingi, walimu wangu, vilisema, kwa sababu vingine ni viumbe. Viumbe vilivyoishi tu, roho zao zilikuwepo. Ukilia pale, umelia, umelia, nuru imekutokea. Anakuja kutoka, nimekutokea hapa. Ulilia nini mwanangu? Vimewatokea watu, vyote. Ni viumbe, vikiwa viko kimwili vitakuja kimwili. Vikiwa viko kiroho, inakuja ile nuru ya kiroho inakwambia nini kinakusikitisha? Mjumbe wangu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa pale mtu anaamka asubuhi anakuambia mimi naongeaga na Mungu. Jana usiku nimeongea kanitokea hivi. Ilikuwa. Unakuja kwenye elimu unaambiwa walimu safisheni vichwa vyenu. Huu ndo ukoko umemharibu mtoto wa Kiarikas, mtoto wa Kiafrika.
Ameharibikiwa kwa kubeba mambo hayo. Wazazi huku nyuma mliona wako kimya, mkaita majuha wapumbavu, lakini walijuaga Mungu hana usemi, na kwa sababu Mungu angekuwa tayari na mfumo wa kusema, hakuna mtu angekaa tena hapa kupoteza muda kuongea na nyinyi. Hili linalolifanya kuwa hivi ni jukumu. Mwalimu, hili ni nini? Jukumu, eh? Ndio linanitoa ndani, taacha shughuli zangu. Leo mwalimu fulani pale amekuja, ngoja nikamsaidie hili neno. Mwalimu bwana, katika kuvutana kwenye imani na hivi, kumbuka kwamba usitetei imani usioijua. Nachukua somo na kwambia tetea unachokijua. Naishia tu hapo. Acha kugombana na watu eti oh sijui na tetea unachokijua. Usiende kutetea tu kwa sababu mama yangu aliishigi kwenye imani fulani. Ha? Tetea unachoona wewe kina logic kwenye akili yako. Kikoje? Unajua moja kwa moja mwalimu hichi hapa kinaelezeka. Anaambia basi simama na hichi mwambie mtoto. Mungu haongei na viumbe. Mungu aliacha majukumu. Sasa wako watu wasioyajua haya majukumu, ndio hii mihangaiko. Mtu katoka Australia, Canada anakimbia anaenda. Unasikia Mwami Lokoko anapatikana wapi? Yuko Dar es Salaam, kapanda mandege anakuja. Inayomleta ni miguu yake na akili yake. Kasikia kule, anachukua nauli, panda ndege anakuja. Ah, mwalimu, naambia karibu sana. Ndugu zako wengine wale pale, lakini ukweli uko hivi. Sasa watu walijuaje? Watu waliambiana. Sasa kuna watu sahihi na watu wasiokuwa sahihi. Baki tu hapo. Kwa hiyo ukiona mimi nakwambia hoja ya mtu wa kwanza, mimi nimezaliwa ndani ya lile ringi la ambayo walitunza jambo hilo, na nikikwambia na wewe unakuwa cheni yangu mimi. Sisi wote tunakuwa kitu hiki kimoja, tumeelewa hili jambo letu moja. Wale ambao hawajaelewa ni zoezi letu hilo. Akija anakuwa anaambia hapana, Mungu anaga mifumo ya kukaa kuongea na watu chumbani. Achana na hizo habari, hiyo sio habari za Mungu. Sasa Mungu tunaabuduje kitu kisichotusemesha? Anambia sio lazima atusemeshe. Kumwabudu ni moja ya kumkumbuka. Ukiona tunakuja hapa ni moja kwa moja tunakumbuka Mungu yupo na wazee wetu. Tukiacha maana yake tutasahau kuna magari, kuna oil, kuna filter. Nikikujazia majina ya vitu wiki wewe ushagapoteza kila kitu. Simu zinatoka kila kukicha. Hii Android, hii hapa hivi. Hii bado hujarudi nyumbani. Hivi viti gani? Unaona bado viti vya zamani, kuna viti vya sasa hivi naitwa hivi. Wewe utakumbukaga Mungu wewe? Ndio maana ukawekewa siku ya Zambali. Fika ile siku. Ukikosa kufika siku hii ya leo, wewe ni sawa na mtu ulolaaniwa ukiwa unajua ukweli. Ni sawa na mtu mwenye laana, kwa sababu siku hii ya leo unakutana na ndugu zako, mama zako hapa, mmefika, tunapata neno moja, hatujapata neno, tumevuta nguvu yetu moja, tumeabudu Mwenyezi Mungu, wazazi wanakuwa wanatazama ule mlengo. Hivyo ndio tulivyohusiwa tu. Kwa hiyo ukishaenda kukutana na ubishani sasa wa mtaani, hayo ni mambo ya mtaani. Kugombana na mtu, mcha Mungu hujaambiwa ukagombane na mtu. Mwambie tu mimi nilifahamishwa hivi. Ilitoka wapi? Kuna mtu alijizaa kutoka kwenye jiwe. Wazazi hao walimzaa, wazazi hao walizaliwa, wazazi hao wakazaliwa, wakaenda. Yako mambo yametunzwa kimwili, yako mambo yametunzwa kiroho. Ndio maana unaweza kusikia roho ya bibi yako leo inakuja inapanda kama mzimu hapa. Mizimu ya kibembe chungu mzima inakaa na wapanda ya kifurunga inakuja. Ndaona moshi. Nina nini? Vitu gani? Ukiuliza huyu mama yako mkubwa alikufaga pale Mwanza. Alikufaga. Sasa mbona anakuja? Sasa haya ndio maelezo anakuja kuwapeni. Mbona nyinyi mmeanza kufanya vitu hivi? Ina maana yale kule mmesahau. Yupo tena huyu. Ashakufa. Lakini maelezo yako hapa tunapata tupati. Alafu mtu anakuambia ulitoa wapi? Ukiwa umekosa wewe ni wewe umekosa. Maana yake ukikosa wewe ina maana sasa njoo kwa ambao wanacho wanakuambia sisi tulipata hivi na alikuwepo hivi, wazazi wetu walikuwa wanakuja hivi, mizimu ipo hivi, na kuna mizimu haijui ukweli, ilikufa kwenye sintofahamu. Naambia bibi wewe ngoja subiri kwanza. Inakuja hivi.
Ndio maana mkaambia mizimu ina level, iko mizimu inaelewa kupita kiasi, na iko mizimu ilikufa ina elimu yake ndogo. Lakini hujaambiwa wewe udharau kwa sababu una elimu ndogo, isipokuwa wewe umeambiwa tu huyu ana elimu kubwa na huyu utauona ule mzimu umekuja hapa, tumeshirikiana nao, tuko pale tunatazama, kumbe watoto wako hapa sawa, wako sehemu salama kabisa. Hapa nimefurahi. Umefanya nini? Umeitabela ochi. Umezungumza kwa wazazi waliotangulia wawili. Hawa ni zaidi ya mizimu yoyote unayoijua wewe, kwa sababu wote walizaliwa kutoka, na hakuna mzazi alitoka kwenye jiwe. Kama historia za vitabu mnaambiwa kwa ukifa hapa unaotea unakuwa mmea Australia. Elimu hizo mmeenda kumbana nazo eti kwamba ukifa hapa. Sasa mimi natenda mema ya kazi gani? Nahangaika kutenda mema wakati nikitoka hapa nakuwa uyoga kana. Huyo hayo mema yani. Mwalimu, yale yote yale ndio mnakuja mnaambiwa haya ndio ya kusafisha vichwa vyenu kwamba haya yamesemwa duniani na hizo zote ni elimu ndogo ndogo za wasiojua ukweli. Hakuna anayezaliwa mara mbili, haipo. Ila roho yangu mimi, kimvuli changu mimi kinaweza kikaja kwa ule mtoto pale, kwa mtoto wake, awe familia sio familia, kikaja mpaka mle. Wale sio wanajifanya wamepoteza ukweli. Baba yao alikufa amenijua mimi, anakwenda anakufa, wanampinga, alafu ule anazaa mtoto, alafu ule mtoto mtoto wake, mimi naenda natokea kule. Kitokea kule naambia wewe ulishindwa kumhabarisha mtoto, mimi nakuja kama himu ya kuishi kwa naambia, huyu hapa mtoto ana nota kama za kwangu. Wewe waeleze hapa. Atawawashia moto wakati huo. Yaani kama unajua watu wabishi, yani atawashia moto mpaka wewe mwenyewe utasema sasa tumezaa korokoro gani hichi? Lakini ukimtazama ndani ya ule ubishi yuko sahihi na amkubali mtu yote kwenye familia. Hivyo ndio himu ya kuishi kwa haja nilivyo. Niko hivyo. Kwenye usahihi wote ni ndugu. Hakuna usahihi, basi kila mtu abaki tu na maisha yake. Hakuna haja ya kukutana sana, tuvutane, hakuna usahihi. Wewe umeamua jumlisha na ule toa na huyu physics na mambo mengine. Kila mtu achague tu cha kwake. Hapa katikati tutakutana, kaka una kiatu, lete nivaa, shika hela yako, habari mfani. Nimekwisha. Tunayo. Hakuna kuvutana. We baki na hayo, we acha sasa hayo niendelee. Mimi ni baba yako mkubwa, naambia hapana. Sasa hebu tukae hapa kuhabarishana. Kuna baba mkubwa mwenye pepo na moto. Kwamba ndio ukienda kule unakuta hapa baba yako mkubwa alikutengenezeaga kwamba ukifika hapa umentimi baba yako mkubwa peponi ni hapa. Umeingia. Yupo. Sasa baba, tukae kwenye maelezo, kama nimekosea adabu, umetafsiri vibaya, tukae kwenye maelezo. Inawezekana baba ulipewa maelezo lakini maelezo sio fasaha. Wewe huwezi kunikosea mimi, mwambia basi baba tuishie hapa. Wala sio dhambi, tuishie tu hapa. Basi mtoto endelea na majukumu yako mengine. Usimkwaze sana. Ila muache wewe anakudharau kwa sababu si mtoto umezaliwa na kuona. Ataenda kutana na wenye mvi kama yeye sasa. Karuka kwenye treni hivi anakutana na mja, anafika anambia eti kumbe wewe ulielezwa haya afu unaleta uchimvi baba. Mtoto kabisa alikwambia vitu fasaha afu unaleta mambo yako na nini kila kitu. Akimwona, mbona Mzee Nyerere? Ina maana Mzee Nyerere na wewe unayafahamu haya? Anaambia acha vitu vya ajabu bwana. Wewe mtoto atakueleza vitu vya maana namna afu unakwenda unapuuza. Hivi ndio vitu fasaha. Kuna watu mpaka aelezewe na mtu ana mvi za shaba pale ndo anaelewa. Akielezwa na mdogo wake namna yatapinga maisha yote. Ni nini? Ameitilafishwa tu na mazingira huyo. Ndio maana tunazungumza kwenye somo letu la leo, tuliweke hilo. Tuitabele ochi longe bata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo.
Hili la leo. Endelea kufuatilia jadi yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi? Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokokwe Roho minige mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwaona mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu Tupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.